Mara moja tu, na baada ya kuishi kuna kufa, na baada ya kufa ni hukumu.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa nini dhambi ikutenge na uso wa Mungu? Kwa nini dhambi ikutenge milele na uso wa Mungu?
Mm. Ndiyo.
Lakini kama dhambi inakutenga na uso wa Mungu, kwa maana kuna mahali huyu mtu ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tukatae tukubali, duniani kuna system mbili tu zina operate.
Amen.
Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani. Iwe unataka au hutaki. Kuna falme mbili tu. Kuna falme ya Mungu na falme ya shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama uko ufalme wa Yesu, maana yake uko ufalme wa shetani. Iwe unataka au hautaki.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Njia pekee ya kumtoa mtu kwenye ufalme wa shetani ni kumkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ukimilikiwa na ufalme wa shetani, maana yake kuna roho zitakuwa zinakufuatilia, zitakufuatilia.
Amen.
Ndio maana unakuta sometimes kuna dhambi inakusonga, unashindwa kuacha. Unasema mimi ni muongo sana. Yaani kuna mtu hadi jamii inamfahamu, inajua kwamba huyu ni muongo. Yaani kuna mtu anajulikana kabisa huyu ni mzinzi. Kwa nini? Kwa sababu ni roho. Dhambi yoyote, dhambi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhambi inatutenga na uso wa Mungu.
Amen.
Unataka utaki. Kama umilikiwi na Mungu, basi unamilikiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hasara ya pili ya dhambi, dhambi inatufanya tunakosa kibali machoni pa Mungu. Unakosa kibali cha kufanya biashara. Ndio maana wafanyabiashara wengi sasa hivi kwa sababu hawana kibali cha Mungu, wanaenda kwa waganga, wanaenda si kutafuta vitu mbalimbali kwa ajili ya kusapoti biashara zao. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa kibali machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Biashara haziendi.
Amen.
Kwa nini? Mungu hajabariki hiyo biashara. Unashangaa, mbona wenzangu wanauza, mimi siuzi? Kumbe wenzio wamepita kwa waganga, wamepita huku. Unaenda kwa mtu anakushauri, twende sehemu fulani, kule utapata dawa ambayo ukiweka tu wateja wanajaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo dawa tukumbuke ni ya kitambo.
Amen.
Hiyo dawa ni ya kitambo. Unajua maisha tunayoishi ni ya muda mfupi sana. Mtu anafariki wakati wowote.
Amen.
Sasa hivi unaweza ukawa unatembea unaelekea nyumbani. Tumeshuhudia watu walikuwa wameenda makazini hawajarudi, wengine wameenda wamesafiri hawajarudi, wamepata ajali, kwa sababu maisha tuliyopewa ni ya kitambo. Mwanadamu anaishi miaka, siku za mwanadamu zinahesabika.
Kabisa.
Miaka 50, miaka 60, miaka 70, miaka 80 mtu anafariki.
Kabisa.
Lakini kuna maisha umilele, na ndio maana tuna uhakika kabisa mtu anapokufa watu wanalia kwa uchungu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa huyu mtu hawezi kurudi. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini shida hapa sio kurudi kwa mtu. Hapa shida ni wapi ameenda.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna
Baada ya kifo.